Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Maabara ya mkemia mkuu wa serikali imepiga mnada madumu 160 yenye ujazo wa lita 250 za kemikali aina Potable Extra Neutral Alcohol kila mmoja, ambazo ziliamuliwa na mahakama kupigwa mnada baada ya kuingizwa nchini bila ya kuzingatia sheria na kanuni za uingizaji wa kemikali. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo mara baada ya zoezi la mnada kukamilika, mkurugenzi wa maabara hiyo idara ya usimamizi wa kemikali Bwana Daniel Ndio amesema utaratibu huo utafanyika hata kwa wafanyabiashara wengine wa kemikali ambao wataingiza kemikali nchini bila ya kufuata sheria.
Hii ni ishara ya kwamba serikali iko serious katika swala hili. Mwingizaji yoyote wa kemikali ni vizuri akafuata utaratibu ambao kuna taratibu kuu mbili ambazo lazima zifuate. Taratibu ya kwanza, unapoingiza kemikali aina yoyote ambayo iko chini ya udhibiti wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, cha kwanza ni sharti uwe umesajiliwa na una cheti cha usajili. Na cha pili, kila aina ya mzigo unaotaka kuingiza kwa ajili ya kuimarisha udhibiti ni sharti umepata kibali na umeruhusiwa kuingiza aina hiyo ya bidhaa.
Mimi ni distributor, ni supplier, ni exporter, kwa hiyo ni kama mfanyabiashara, sio mtumizi. Sina matumizi, kwa hiyo nauzia watumiaji. Hapana, kwa bei iko juu kidogo kutokana na tofauti na kuingiza. Sema tuna save time, muda tu, kwa sababu kuingiza huu mzigo mpaka kupata inaweza kuchukua siku 21. Lakini leo unaweza kununua kwa siku moja. Kwa hiyo inakuwa ni saving time, it's only saving time.